Dakika 90 zimetamatika katika mchezo wa Ngao ya Hisani nusu fainali ya pili kati ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ambao wao walikuwa wakikaribisha klabu ya soka ya Simba. Pamoja kwa moja tumeweza kushuhudia burudani safi kwelikweli, magoli kadhaa ingawa ameweza kukataliwa. Prince Mpumelelo Dube alifunga kipindi cha kwanza, goli likakataliwa, lakini pia kipindi cha pili Stephane Aziz Ki alifunga goli pia likakataliwa, lakini dakika 90 zinatamatika, klabu ya soka Yanga alipata bao safi la ushindi kupitia kwa Maxi Mpia Nzengeli alifunga dakika 44 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kocha akawa anafanya counter attack ambazo huku akiwa anajilinda zaidi na hatimaye kuweza kukamilisha ushindi huo na kupata ushindi wa bao 1-0 na kuiondosha klabu ya soka Simba. Na Yanga wanatinga katika hatua ya fainali siku ya Jumapili wanacheza dhidi ya klabu ya soka ya Azam. Kumbukwe moja kwa moja Simba wao watakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union siku hiyo hiyo tarehe 11 kutafuta mshindi wa tatu. Yes, Coastal Union yeye amefungwa na Azam leo hii, lakini pia si Azam yeye atakwenda kucheza na Yanga ambaye ameshinda mchezo huu wa siku hii ya leo. Maoni yako ni vipi kuhusu mchezo wa leo? Refari unamuonaje, alikuwa sawa ama si sawa? Kipi uliona kimekaa sawa? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio na matokeo yote ambayo yatakuwa na lindima ama yanatokea katika mitanange yote ambayo imeanza rasmi msimu huu wa 2024-2025 mpaka hivi sasa. Asante.